Tunagaragazwa na Yanga msimu wangapi? Tunafungwa na huu msimu tusipoangalia tutapigwa nje ndani, tutafungwa na ubingwa tutasahau. Yani mwaka huu na mwakani tukiendelea kwa sistimu hii, tukiendelea, ujue tutafungwa sana na Yanga na kombe tutalisikia. Japo kwa tuna uvumilivu, lakini uvumilivu wetu mwisho utachoka. Yani tutachoka kabisa ule uvumilivu kwamba sisi ni mashabiki wenye uvumilivu, itafikia stage tutachoka.
Lakini nilisikia na nimeanza kusikia za chini chini kwamba mashabiki wanaanza kususia hata kwenda kuangalia mechi za Simba. Feti, ndo imefikia hatua hii kweli ya kuonekana leo mechi za Simba ni chungu, watu wanataka kwenda kuziangalia?
Sisi tumesafiri juzi tumeenda Zanzibar, lakini kurudi tumeona kama kutoka Zanzibar kurudi hapa Dar es Salaam tumeona kama sisi tunaenda safari ya wapi.
Naam, karibu mwanamichezo, habari, natumaini mzima wa afya na unaendelea na mizunguko yako ya kila siku. Ni kipindi ambacho wanasimba wamekuwa na kigugumizi, watu wanalia, watu wanamwaga machozi, watu wanachoma nyumba zao moto kwa ajili ya Simba. Ni kama wanasimba wanaipenda sana timu yao. Na hapa kuna mtu nataka niongee naye nimuulizie, je, wewe ulifanya kitu gani kwa ajili ya kuitolea jasho timu yako ikiwa tayari juzi mlishafungwa? Feti, mambo mzima?
Mambo poa, wa afya kabisa.
Sijakuzoea hivi.
Umenizoeaje kwani?
Nimekuzoea una furaha. Yaani hapa sasa kwa kipaza yani unaanza kukichangamkia kwa moyo wote, lakini leo naona kama umepoa hivi. Shida ni?
Kupoa lazima, kwani wewe huoni si timu yetu inavyoenda mzobe mzobe? Kupoa lazima. Tumepoa hivi kwa sababu ya viongozi wetu. Wafanye mambo yanayoeleweka, watu wachie ubabaifu. Viongozi wa Simba ni wababaifu sana. Wanafanya mambo ya kizamani, mambo ya kiloko ndo wanatuletea kwenye klabu kubwa kama Simba. Wafanye vitu ambavyo vinaeleweka, watusajilie wachezaji wenye kiwango. Wanatuletea mchezaji kama Doumbia kweli? Kweli mmetusajilia Doumbia awe striker ambaye ataongoza kwa kufunga mabao?
Sasa Feti, mbona mlimwacha mchezaji wa maana kabisa na tulisikia baadhi ya viongozi wenu wakisema kwamba mchezaji gani yule? Kwa hiyo nataka kuniambia yule Selemani Mwalimu angebakia asingewasaidia wana Simba?
Angetusaidia. Yani kiuhalisia huwezi kumfananisha Selemani Mwalimu na Doumbia. Yani tuseme ule ukweli, tuache ushabiki. Kwenye mechi ya juzi pale Zanzibar, kama angekuwepo Selemani Mwalimu angetusaidia kwa namna yake. Lakini sisi kikosi chetu kinacheza na force number 9 ya Mpanzu, tunacheza na striker ni Doumbia. Afu striker ni yule Doumbia ni mgeni, hawezi kujituma, hawezi kunyumbulika. Yaani ni striker anaonekana kabisa huyu ni striker wa viwango vya chini. Huwezi kumfananisha na mastriker wetu wazao wa hapa ndani.
Kwa hiyo nataka kuniambia viongozi wako wamekosea kumwacha Selemani Mwalimu.
Yaani viongozi wametukosea sana. Sana wametukosea. Yaani viongozi wetu ni wababaifu, hatumsemi Mo tu. Tunasema Mo, tunasema kwa mwenyekiti wetu, tunarudi kwa Magoli, wote ni wababaifu. Yaani wanatuletea ubabaifu. Ifike hatua wajue hii klabu ina watu wanaumia. Ifike hatua wajue hii timu ni kubwa. Wao pale Simba wamekuja tu kama wafanyakazi, lakini Simba ina wenyewe. Kama mtu ameona yuko kimaslahi yake, ni bora mapema atafute chochoro lake.
Watu wanasema kwamba Simba ni ya machawa, Simba ina makundi, Simba imegawanyika mara tatu. Upande wa Jerut, upande wa Mo, tena ni mara nne, upande wa Mo, upande wa Mangungu wa Pepewe mzee wangu, fundi kweli kweli, upande wa Magoli. Je, kauli hii unaikubali? Na kama unaikubali, kitu gani ambacho kimepelekea Simba isiwe na nguvu moja tena?
Yaani ni viongozi wenyewe. Ni viongozi ndio wamefanya mashabiki wawe na makundi makundi. Kuna kundi Mo, kuna kundi Mangungu, kuna kundi Magoli. Lakini huyu Jayrutty sidhani kama ana kundi, kwa sababu Jayrutty ameingia muda mchache na ameonyesha ufanisi wake, ameonyesha nia na mapenzi kwenye klabu ya Simba. Watu ambao wote wako kwa Jayrutty wamemwona kwamba huyu ni mkombozi. Jayrutty angekuwa katika nafasi ya Mangungu leo hii ingekuwa tunazungumzia mengine katika hili dirisha kubwa mpaka linaenda kufungwa kesho, ingekuwa tuna wachezaji wenye viwango, kwa sababu hatuangalia pesa ya klabu. Jayrutty yuko radhi atoe pesa yake mfukoni asajili kitu ambacho anakiona hichi kina manufaa kwa wanasimba wote. Kwa hiyo haya makundi yameletwa na viongozi wetu. Kila kiongozi yeye ndo katengeneza makundi. Sasa hivi tunaanza kuna nini kuambiana hawa makundi Jayrutty, makundi Mo, sio hawa viongozi ndo wanasababisha hii. Wangekuwa wenyewe wameshikana kama Simba inavyosema nguvu moja, wakawa wanauelewana kuanzia Mo kuja Mangungu na Magoli, Simba mashabiki wote wangekuwa ni kitu kimoja, wanasikilizana. Lakini wao wenyewe viongozi wetu hawasikilizani. Sisi mashabiki hatuwezi kusikilizana. Kiongozi anamwangalia huyu, anamwangalia yule, na anampenda huyu, anamjali huyu. Na ndio maana kwanza mashabiki wengi wa Simba wako kimaslahi. Yaani mashabiki wengi wa Simba wako kimaslahi.
Mashabiki wengi wa Simba.
Wewe ukimuita shabiki wa Simba umemwekea hela mezani, kafanya hichi kwenye media.
Ataenda atafanya.
Sasa
Unategemea nini hapo? Unategemea kwamba kuna shabiki ambaye atakataa pesa? Hawa viongozi wetu ifike hatua wajue kwamba hii klabu ina watu ambao wanaumia. Wao ni viongozi tu wamekaa kwa muda, wataondoka, lakini sisi washabiki hatuwezi kuhama timu. Mimi huwezi kunitoa Simba ukanipeleka katika timu nyingine. Kwa hiyo kuna muda wavae viatu vya mashabiki. Yaani viatu vyetu tunapofungwa hususan na Yanga, sio timu nyingine yoyote. Sisi bora tufungwe na timu nyingine yoyote, lakini sio Yanga. Tunaumia zaidi. Kwa hiyo ifike hatua wavae viatu vyetu.
Feti, kwa nini inapelekea kufungwa na mtani wako mara nyingi? Yaani sasa hivi imefikia mbali, watu wanasema kwamba haumwezi tena mtani wako. Yaani mtani wako ni amekudominate kwenye kila idara, kuanzia kwenye usajili, uwanjani mpaka nje ya uwanja. Yaani mmepoteza nguvu ya ushawishi mbele ya watani wenu. Unahisi kitu gani ambacho kinasababisha? Na viongozi wenu wafanye nini ili mtani basi angalau siku moja nanyi mje kufurahi?
Ndio nazungumzia ubora wa viongozi. Yaani hao viongozi wetu kwanza ni wagumu. Yaani hata ule mchezaji hawamuonyeshi ule upendo, ule upisi. Unajua tuseme kweli, injinia ana upendo hata kama ana vitu vyake vingine anafanya, lakini tungepata kiongozi zaidi ya injinia, hii Simba leo ingezungumziwa vitu vingine. Lakini viongozi wetu ni wabinafsi mpaka kwenye wachezaji wetu ambao wanacheza. Unashindwa kumhendo mchezaji, unashindwa kumuonyesha ule upendo mchezaji, eh? Yaani ifike hatua viongozi wajue, yaani ifike hatua viongozi wajue kwamba wanahitajika kiongozi wa namna gani. Anahitajika kiongozi ambaye wa kuwaunganisha mashabiki wa Simba wote wawe kitu kimoja. Anahitajika kiongozi ambaye atawashika na wachezaji kuwapa ari na nguvu na kuwaambia kwamba hii Simba ni klabu ya namna gani.
Kauli ya kwamba mmemshinda mtani mazima hamumuwezi ni ya kweli Feti?
Lazima watu waongee, kwa sababu huu msimu wangapi tunagaragazwa na Yanga, msimu wangapi tunafungwa, na huu msimu tusipoangalia tutapigwa nje ndani, tutafungwa na ubingwa tutasahau. Yani mwaka huu na mwakani tukiendelea kwa sistimu hii, tukiendelea, ujue tutafungwa sana na Yanga na kombe tutalisikia. Japo kwa tuna uvumilivu, lakini uvumilivu wetu mwisho utachoka. Yani tutachoka kabisa ule uvumilivu kwamba sisi ni mashabiki wenye uvumilivu, itafikia stage tutachoka.
Lakini nilisikia na nimeanza kusikia za chini chini kwamba mashabiki wanaanza kususia hata kwenda kuangalia mechi za Simba. Feti, ndo imefikia hatua hii kweli ya kuonekana leo mechi za Simba ni chungu, watu wanataka kwenda kuziangalia?
Sisi tumesafiri juzi tumeenda Zanzibar, lakini kurudi tumeona kama kutoka Zanzibar kurudi hapa Dar es Salaam tumeona kama sisi tunaenda safari ya wapi. Kwa hiyo hii dhana ya mashabiki wanayoleta sasa hivi kutokwenda uwanjani, kutokwenda kuisupport timu inaletwa na viongozi wetu. Shida iko wapi? Sisi tunasema shida iko wapi? Shida iko wapi jamani? Viongozi wetu wa Simba, shida iko wapi? Hawa viongozi wengine kwanza ni machawa kwenye klabu yetu, tunawajua. Hao viongozi ndio wanatoa siri zetu wanawapelekea Yanga. Hao viongozi ndio wanashindwa kufanya vitu vya msingi, wanabezi kwenye malumbano. Wakati timu inaenda kucheza na mtani, wanaanza wao kugombana. Unategemea timu itafanya vizuri?
Unaweza ni kiongozi gani huyo ambaye Feti unamzungumzia kwamba ni amekuwa chawa anapeleka siri kwa upande wa pili, au ndo yule jasusi wa kipindi kile?
Tuseme tu ukweli, kwenye klabu ya Simba hatuhitaji kiongozi kama Mangungu. Umenielewa? Mangungu ndo kiongozi ambaye anajua siri zote za timu. Mangungu anajua kila kitu, na Mangungu lawama zinaenda kwake kwa sababu gani? Anashindwa kuongea ukweli, klabu ina shida gani? Yeye ndo mwenyekiti, si ndo tunamtizama, ndo mwenyekiti wetu ambaye tumemchagua. Kwa nini hatuambii ukweli kwenye klabu yetu kuna shida gani? Sasa hivi kuna watu tunalia na Mo. Tajiri hatoi hela, lakini Mo kuna muda mwingine tusimlaumu sana. Kuna sehemu klabu yetu ameitoa na yeye ana heshima katika hii klabu. Kwa nini mwenyekiti wetu sisi tunalia na mwenyekiti Mangungu kwa sababu gani? Hatuambii klabu yetu kuna kitu gani kinachoendelea. Kama usajili ni mgumu, basi watuambie mashabiki wenyewe, tujue kila msimu ukianza tutoe hela tusajili wachezaji kwa pesa zetu.
Yaani wanachama na marifasa wa Simba muusajili kwa hela zenu,
Tusajili kwa pesa zetu, watuambie kila msimu unapoanza tutoe shilingi ngapi, tuweke shilingi ngapi, tunaweza kuliko ubabaifu kama hivi. Tunakuja kupokonywa mchezaji akiwa kambini. Hii ni klabu kubwa inaletewa uhuni. Yanga wametufanyia uhuni, na leo ninavyokuambia watatudhalilisha. Kitendo cha kwenda kumtoa Selemani Mwalimu kambini, ipo siku watakuja kuonyesha video zake kwamba walimtoaje. Ni uzembe wa hali ya juu.
kwamba walinzi ndo walizingua kabisa.
Yani
Walizingua ile siku. Maana nasikia pia walinzi ni kama kwanza uliona picha moja hivi na trend sana, engineer akiwa anaongea na Rushine Darak pale Neo Maema, watu wanaanza kusema kwamba tayari kule engineer ni kama anataka kuwachukua na wale
engineer yeye ni mtu wa mpira, alafu anaonyesha ile love, kwa sababu viongozi wetu hawaonyeshagi vitu kama vile kwenye mechi zote, hawaonyeshaji vitu kama vile, ni vitu vya kawaida. Na ukilemaa engineer anaweza kumchukua mchezaji yoyote anayemtaka, kwa sababu mchezaji mwenyewe yuko kibiashara zaidi. Kama ataona huku kuna tuna hendo watu wanatukea, alafu kuna mkwanja tu wanatuthamini wachezaji, mtu anaweza kwenda popote. Yaani hapa tulipo sio tunaanza kuwalaumu wachezaji, tuanze kulaumu uongozi wetu. Mchezaji hana makosa, yuko kibiashara. Mimi sasa hivi siwezi kumlaumu Selemani Mwalimu. Kwa sababu gani Selemani Mwalimu ameenda Wydad kurudishwa hapa? Kwa nini wasitie hela? Kwa nini tajiri asitie hela? Mo hajashindwa kutia hela kumchukua Selemani Mwalimu. Ujue hapa kuna uzembe. Aidha hawaaminiani kati ya Mo na Mangungu na Magoli hawaaminiani, hapa kuna tatizo. Watuambie shida nini tujue. Kesho tunaenda kucheza mechi. Na ile mechi ya pale waombe tushinde. Tusiposhinda wajue uwanjani labda wataenda kukaa wenyewe waangalie mechi. Tutawasusia hii timu, sio wanajifanya timu wao, hii Simba ni ya kwao. Sisi mashabiki ambao ndio wenye Simba yetu tutakuwa hatuendi uwanjani.
Feti. Lakini mnamlaumu huyo Mangungu na mwingine, lakini tumeona mzabuni wenu wa jezi Jayrutty alisema kwamba anaweka challenge ya X Factor. Lakini kwa tetesi ambazo zilizopo sasa hivi ni kama X Factor amepotea, amechukuliwa na upepo. Mbona yeye mtupie lawama kwa nini ameshindwa kumsajili X Factor? Na X Factor anajulikana ni Feitoto.
Kwanza siwezi kumlaumu Jayrutty kwa sababu Jayrutty hayuko katika idara ya kusajili. Jayrutty ni mzabuni wa jezi tu. Lakini huku kuingia kati Jayrutty kusema kwamba anataka asapoti usajili wa Simba Sports Club ni kitu kikubwa. Tunahitaji watu kama kina Jayrutty, wakiwa wawili tu pale ujue Simba imeokoka. Jayrutty yeye sio sekta yake kusajili. Jayrutty amefanya vile kwa mapenzi ya hii klabu. Kwa hiyo viongozi wa Simba wangekuwa wamekaa vizuri na Jayrutty, wangemsupport katika hili. Hili jambo lingekuwa limekuwa lishaisha, na sio Fei tu. Jayrutty ana uwezo wa kumleta mchezaji yoyote, lakini viongozi wakae chini na Jayrutty. Kwa sababu gani? Hakuna kiongozi anaweza kutoa pesa yake kwenye mfuko akasajili mchezaji. Hili ni kubwa analolifanya Jayrutty, sio dogo. Waache ubinafsi, waache roho mbaya, waache kumuona mtu labda anataka madaraka ya mtu. Huyu kaja kwa manufaa ya klabu, sio manufaa ya mtu. Si umenielewa?
Nakuelewa. Kwa hiyo Jayrutty tumwache free, hahusiki na chochote.
Jayrutty hahusiki na usajili. Jayrutty ni mzabuni wa jezi, hivyo vingine anafanya kwa mapenzi ya klabu, kwa mapenzi ya kuipenda Simba. Kwa hiyo wamuonyeshe upendo na wamsapoti, wakae sehemu moja, wamwambie Jayrutty tunafanya nini. Hizi habari za Selemani Mwalimu wangekaa hata chini na Jayrutty wakashirikisha. Swala la kutoa hela sio shida zake Jayrutty kwenye Simba, sio shida zake kabisa, ingekuwa tushamaliza. Lakini leo tunachukuliwa wachezaji wetu kwa kudhalilishwa, ni aibu, ni vitu ambavyo ni vya kufanyika katika timu za chini, sio kufanyiwa Simba. Simba ni timu kubwa jamani, sio mnanielewa?
Neno moja kwa Doumbia tumalize. Neno moja kwa striker langu. Striker ambaye namuamini, striker ambaye naamini atafunga magoli 32 mpaka mwisho wa msimu.
Mimi nasema tu viongozi, dirisha kesho linaenda kufungwa. Ikiwezekana huyu Doumbia atolewe hata kwa mkopo, sio mchezaji wa kiwango cha juu kuja kucheza Simba Sports Club, sio mchezaji mwenye kiwango ya kuichezea timu kama Simba. Sisi sasa hivi kwenye ligi ya ndani tu tunaanza kusua hivi, mchezaji anatuonyesha action zile. Ujue kwamba kuna klabu bingwa. Klabu bingwa tutaenda tutamtegemea Doumbia ndo mfungaji. Tutategemea tucheze na Mpanzu force number 9, watusajilie masteka, watusajilie namba 9, watusajilie namba 6. Tunataka wachezaji, hatutaki kuumia uwanjani, tumechoka kusimangwa na hizi klabu nyingine jamani.
Kwa hiyo Doumbia mmepigwa.
Tumepigwa dhahiri, maana huna hata nguvu ya kumtetea Doumbia. Kwa performance aliyoonyesha juzi, mchezaji mzuri anaonekana tu. Usimpe mechi 5 wala 6, mechi 1 2 zimezidi 3 anaonekana kwamba huyu mchezaji ni mzuri, ni mwenye performance nzuri. Lakini kwa Doumbia mimi nimesema hivi, mikono juu, Doumbia atolewe hata kwa mkopo, bado mapema, arudishwe, watusajilie namba 9 yenye kueleweka.
Shukrani sana Feti.
Asante.